Githaiga wa Chai, na niko hapa kwa sababu ya sababu tatu. Ya kwanza ni kwamba tulikuwa tunampenda Mama Betty Bayo. Betty Bayo used to sing songs that inspired us hata tukiwa wadogo. I grew up knowing Betty Bayo.
We guys, huku kumewaka moto, huku kumewaka moto kwa mitandao. Watu walikuwa jana kwa candle lightening kwa church ya Pastor Kanyari. Nakwambia marafiki wa Kanyari walikuwa wamejaa hivi na matiktokers. Na nasikia wamesema watasimama na Kanyari hadi mwisho. Wamemwambia akiwahitaji awaambie wako tayari kusimama na yeye hadi mwisho, hadi wahakikishe watoto wake amepewa, because wanasema yeye ndiyo biological father ya Sky na Dani. We, yani wanasema wako tayari na wamejitayarisha, wako tayari na wamejitayarisha kusimama na Pastor Kanyari hadi wahakikishe amepata haki yake ya kurudishiwa watoto wake. Hata brother ya Kanyari mwenye anaitangwa Pastor Mwangi anaonekana amefurahia sana matiktokers kusimama na Kanyari. Anaonekana amefurahia kabisa. Amesema hata watoto wao watawarudia. Akauliza, how comes utaweza kufanya co-parent na mzazi mwingine wa mwanaume? Amesema mwenye alikuwa amewashikanisha Kanyari na Tash alikuwa Betty. Ati Betty ndiye alikuwa glue. Vile sasa Betty ameondoka, hakuna venye Kanyari ataweza ku co-parent na Tash. So mambo inaonekana ni kama imeanza kukua mzito. Na ni kama sasa Kanyari atarudishiwa watoto wake, yeye mwenyewe alee. Anasema analipanga shule international school ya hao watoto half a million per term. Half a million per term. Na ujue Kanyari ako ready kulea watoto wake yeye mwenyewe. Si uliona hata nyumba amejipanga kununua nyumba ya 90 million. We, hapa sasa ni kama tutakaa kando tujiangalilie. Hapa tutakaa kando, na ndio niliwaambia tuondoke kwa maneno za wenyewe. Ndio niliwaambia tuondoke kwa maneno za wenyewe. Wenyewe wamejipanga na wanajijua. We, hii story ni kuombea, tutaombea tu familia na tuombee watoto na tuombee hao wanaume wakiwa wawili, baba mlezi na baba mzazi, tuwaitishie amani. Juu ikienda venye inaenda, sioni kama kutakuwa kuzuri kabisa. Sioni kama kutakuwa kuzuri. Tuachie hii familia nafasi kwanza, wapumzishe mpendwa wao. Hizo maneno zingine zote watu wanaongea, oh, watoto wataenda na nani, hizo ni vitu zitakuja after Betty Bayo amepumzishwa. Hizo ni vitu zitakuja after Betty Bayo amepumzishwa. Sioni haja ya kukimbizana nazo saa hii, juu hizo ni vitu zitakuja after Betty Bayo kupumzishwa. We. Hadi Mama Kanyari alikuwa kwa hiyo candle lightening. Hii mambo ni serious. Hii mambo ni serious. Hii mambo ni serious.
Vitu sio rahisi venye mnafikiria. Hapa inahitajika maombi, maombi, maombi kwa wingi.
That mi sikwangi mtu fake. I will tell you the truth. I will be with you when you are with us. And they will be with you when you are with us. Sisi hatujui kufake. And you are our bishop in TikTok. People may talk, people may say, but I, Githaiga, will say, we are with you because you are our bishop. Juzi si juzi, 2 years ago nilikuwa hapa na nikasema, those who don't judge us, we will not judge them. They judged us, they told us msikuje kwa makanisa zetu, walituambia tusikanyage huko, but you welcomed me. You are my father. Ladies and gentlemen, sisi kama TikTokers, we are mourning, and we are mourning for our fellow content creator. Mama Sky alikuwanga ame create Sky as a TikToker. Most of us wanajiita TikTokers, but Sky had more followers than even Githaiga Wachai. So Sky is a TikToker than all of us. Tukiwa hapa tunasimama na TikToker wetu. Tunasimama na one of us. Ya mwisho kabisa ni kupitisha rambirambi zangu kukuambia pole sana, and on behalf of the Githaiga Wachai team tunakuambia pole sana na tunapitisha our sorries, and we are mourning with you, we are standing with you. TikTokers hoye! And any time that Bishop Kanyari will need us, I want to say this, it is very unpopular, but I want to say it because I want to be very clear mbele ya Bishop wa OTC. Anytime that you need us, Githaiga and others, we will stand up for you because you stood up for us. Na nataka kusema without fear or contradiction. Sisi TikTokers, we the TikTokers, we will stand up for Baba Sky anytime Baba Sky needs us.
Kwa hivyo watu wakiona ukilia si sababu sana ya ex, ni sababu ya kujua watoto wako watakuwa safe namna gani. Kwa hivyo tunaomba Hiram, please, wewe ukitulia, hata wewe achilia mzee akae na watoto yake, na Mungu atakupea watoto wako. Hiram, wewe ni kijana mdogo. Ama namna gani?
We are here, we want to mourn together with him. We want to fight this battle together. Na wakitusumbua kuchukua watoto, wacha tuwapatie the language they understand. If violence is their language, they'll understand. Prophet, let's come together. You need the custody of your children. That other guy is not a father of the children, and we cannot support another man. Kama mtu anataka watoto wake, ako na responsibility ya kuzaa wake, but asikuja anachukua watoto wa prophet na anasumbuana nao. So we are going to fight for that, and we are going to fight relentlessly. Kama kuna mtu anaelewa lugha ya vita, we understand it better. Prophet, we are together in this. We are going to ensure you have your children. May God bless you.
Utakwendaje? Bwana asifiwe. Zaidi ya yote, tumefurahi sana kufika mahali hapa, tuko hapa tunaweza tunalia. Bwana asifiwe. Na ninafurahia kwamba sababu watoto watarudi, because hata mimi nilikuwa najiuliza ya kwamba utafanyaje co-parenting na mwanaume mwenzako. Najua it is very hard because sasa ile ilikuwa super glue, Bwana sasa imeondoka. Sasa you cannot co-parent na mwanaume mwenzako. Bwana asifiwe. Kwa hivyo mahali mzee yuko apate hiyo ujumbe, tunangojea kilicho chetu. Mungu awabariki.
Hiyo kizungu anasemekana wanaongea, mimi ndio nimesababisha waongee. Mbona watu hataki kunipatia credit jameni? Hiyo kizungu watoto wangu wanaongea, it's me, it's my money. Nimewapeleka international school, the best school in Kenya. Inalipwa half a million per month, per term. Hata sijaiambia mama, hata siambiagi, hakuna mtu wetu nimewahi mwambia nalipia watoto wangu pesa mingi namna hiyo. Maana unajua nikiambia watu wetu wananiambia, Kanyari hiyo pesa yote. Niliambia brother yangu akaniambia yeye hawezi somesha mtoto shule ambayo imepita 15,000.